Yes bana, karibu sana ndani ya chaneli yako pendwa kabisa, lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele basi ili uendelee kupata taarifa zetu zote kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe. Bana, matokeo ya kidato cha nne ya wanafunzi wa kidato cha nne ambao wamefanya mtihani wao mwaka 2022 tunaambiwa ya kwamba yako tayari kabisa, huku wastani wa ufaulu ukiwa umekwisha kutajwa. Bana, tunatambua ya kwamba wanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2022 walifanya mtihani wao wa mwisho kabisa waweza kuweza kujiunga na kidato cha tano mwaka 2023. Basi walikwisha kufanya mtihani huo miezi kadhaa iliyopita, huku matokeo yake yakiwa yanatarajiwa kwamba ni mazuri kweli kweli. Tukumbuke ya kwamba yalianza kutoka matokeo ya wanafunzi wa darasa la saba mwaka 2022, huku wastani wake wa ufaulu ukiwa unazidi kupanda kadri miaka inavyozidi kwenda. Lakini si hivyo tu, wanafunzi wa kidato cha pili pia matokeo yao rasmi kabisa yalikwisha kutoka wiki chache zilizopita, huku ufaulu wake ukiwa pia unazidi kupanda kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunazidi kusema ya kwamba ufaulu unazidi kupanda, lakini hivi sasa gumzo kubwa ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2022 2023, ambapo tunatambua ya kwamba wanafunzi hao wa kidato cha nne walifanya mitihani yao mwaka 2022, lakini matokeo yake yanakuja kutoka mwaka huu 2023, huku tukitaarifiwa ya kwamba kiwango cha ufaulu kinazidi kupanda, huku wanafunzi wengi wakiwa wanazidi kufaulu na kuanza kujiunga na elimu ya A level, kwa maana ya kwamba advanced level kidato cha tano pamoja na kidato cha sita. Bado baraza la mtihani nasema ya kwamba matokeo yamekwisha kutoka, lakini kinachosubiriwa mpaka hivi sasa ni kuweza kutangazwa na kuwekwa hadharani kwa matokeo hayo ya kidato cha nne. Lakini pia wastani wa ufaulu unazidi kupanda kadri miaka inavyozidi kusogea, na hapa tunazidi kusema ya kwamba Tanzania inazidi kupata wasomi wengi kwa kile kinachozidi kuonekana ya kwamba matokeo yanakuwa ni mazuri kadri ya miaka inavyozidi kwenda, zero zinazidi kutokomezwa. Tunaweza tukasema ya kwamba ufaulu pia unazidi kupanda juu, hali kadhalika wanafunzi wanazidi kupata elimu ya advanced level kadri miaka inavyozidi kwenda, ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Wanafunzi waliokuwa wakielekea kidato cha tano walikuwa ni wachache ukilinganisha na miaka hii jinsi miaka inavyozidi kwenda. Bana, endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali, tutazidi kukusogezea hapa hapa, na endapo pia matokeo yakishawekwa hadharani, basi utakuja kuyapata hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, endelea kusalia nasi kila siku masaa 24. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani, lakini pia habari zote za kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana, endelea kusalia nasi.